Naam, umekuwa ni mshindi namba 2 katika washiriki 9 ambao wameshiriki mashindano hayo ya Qur'ani ya tajwidi katika viwanja hivi ambako muda huu kutakuwa na shughuli ikiendelea. Pengine umejisikiaje, umezungumzaje kuwa mshindi namba 2 katika mashindano hayo ya Qur'an?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, maana najua sio kwa uwezo wangu mimi nimechukua hii nafasi, basi ni hivyo. Pia kwa kufuata kanuni za Qur'ani, Qur'ani ina mambo mengi. Na mimi siwezi, sio mzungumzaji, huwa siwezi kuelezea, japo ninaelewa moyoni kwa kwamba ni nini cha kusema, lakini kusema huwaga sio msemaji, lakini Qur'ani ina mambo mengi, na kutokana na kanuni zile nilizosoma, basi pale nilipopatia ndo majaji wamefanya mambo yao na mimi nimekuwa mshindi wa pili.
Pengine Sheikh, ni kwa mara ngapi unaweza kushiriki mashindano haya ya Qur'ani katika sehemu kubwa na sehemu nyingine ambao si kubwa kabisa?
Hii ni mara kwangu mimi ni mara ya tatu nashiriki. Mwaka juzi nilishiriki nikawa mshindi wa tatu kwenye mashindano ya wilaya yaliyofanyika pale Masjidi Mukaddamu Chang'ombe, nikawa mshindi wa tatu. Mwaka jana pia nikashiriki nikawa mshindi wa saba. Leo hii mara ya tatu hii nimeshiriki pia nimekuwa mtu wa pili.
Na pia ambako una feli na unatamani kuwa mshindi namba 1.
Qur'ani tuliwahi kuambiwa kwamba Qur'ani mashindano huwa yanazingatia umeamkaje leo. Yaani leo umeamkaje. Kwa hiyo shindano huwa linazingatia hivyo. Kwa hiyo inawezekana hiyo siku umeamka vibaya, ndio hivyo nafasi utakayopata ndio hiyo. Kama ulivyoamka ndio utakavyo performance itakavyokaa ndio hivyo hivyo.
Okay. Pengine wito wako sasa kwa watazamaji wa Sabikha TV kuhusiana na mashindano haya ya Qur'ani katika siku hii ya leo ni upi?
Wito wangu basi watu wapambane, basi watu wafanye mazoezi na wazingatie zile kanuni, watu wasome ahkam tajwidi, maana Qur'ani sio sauti wala sio kuimba kama tulivyokuwa tukiambiwa kwamba sio kuimba, tusiimbe, basi Qur'ani ni ahkamu.
Kwa washiriki wote wale.
Basi inshallah mimi na watu tuendelee kusoma na tufanye juhudi, na sio kwamba labda kwa sababu mimi nimekuwa mshindi wa pili labda najua sana, hapana, sijui, ni hivyo basi, ni pale pa kidogo nilipopatia basi ndo imeniweka nafasi hiyo, lakini Qur'ani bado tunapambana na bado tunasoma tufikie malengo. Hii ni mfano wa harufu tu, sio mafanikio, bado sio mafanikio, inatakiwa tukazane, tukazane zaidi ya hapa. Kwa hiyo mimi wito wangu ni huo kwamba watu wakazane, waendelee kufanya mazoezi, watu wasome bana tajwidi, waisome tajwidi inshallah.
Okay, nakushukuru sana Sheikh.
Mashallah.